Hawa ni wanajubilee, ni kupashe ya wana ODM. Chama cha ODM kimeweka wazi kuwa kinaidai serikali ya kitaifa takriban shilingi bilioni 12. Wakiendelea na mkutano wao wa wanachama wakuu wa ODM jijini Mombasa, viongozi hao wameahidi kuhakikisha wanawatoa wafuasi wao barabarani na kwenye muungano wa upinzani hadi serikalini baada ya uchaguzi wa mwaka 2027. Pia wamewataka viongozi waliogura ODM kurejea nyumbani kwani hawana nia ya kumfungia kiongozi yeyote nje ya chama hicho. Mkutano wa wanakamati wa chama cha ODM unapoendelea jijini Mombasa, viongozi hao wameahidi kuhakikisha wanawatoa wafuasi wao kutoka barabarani au kwenye mrengo wa upinzani hadi serikalini, wakiongeza kuwa wakiwa serikalini wataweza kuhakikisha wanapata maendeleo ya kuwasaidia wafuasi wao.
To take long enduring supporters of our founding leader, Right Honorable Raila Odinga, and ODM from the opposition and the streets to the government from 2027 and beyond. It is from the government that we will push for the realization of the dreams of our founding leader.
Kwenye hotuba na iliyowasilishwa na katibu mkuu wa ODM Catherine Omanyo, wameitaka serikali ya kitaifa kukilipa chama cha ODM hela za chama, ikibainika kuwa ODM inaidai serikali takriban bilioni 12.
That the party engages the state to fully release political party funds to political parties to fund the activities of all political parties, including ODM, as part of our belief in funding democracy and progressive politics as part of the ODM belief.
Yeah, the government owes the ODM party 12 billion shillings. 12 billion. Bilioni 12.
Na kutokana na jinsi chungwa la ODM limeendelea kuwa kali, naibu kinara wa ODM Simba Arati amewataka wafuasi wote na viongozi waliogura ODM kurejea nyumbani.
Not only for those ones who happen to be not with us now, any other person who has the like mind, like in ODM, we're welcoming them to come back to the party. And we build a strong party. We're not a party to send anybody away, but a party of unity. And that's why you are seeing all teams here today.
I would like to remind us all that we can only have one command center. We cannot have multiple voices issuing conflicting party position.